Hawa ni vijana, ebu imagine hapa hakuna wazazi. Hawa ni vijana ambao wamekasirika na cost of living, wamekasirika na mauaji ambayo yanafanyika, wamekasirika na maabduction, wamekasirika na serikali ya William Samoei Ruto. So mambo ni mawili, either abadilishe ama wote 2027 aone view sasa.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Ni picha za kuhuzunisha. Huyu ni Dr. Mumbi baada ya gari lake kuweza kuchomeka, baada ya kuweza kukutana na lawyer fulani wa kiserikali na kuweza baadaye gari lake kuweza kuchomeka na simu yake kuweza kupotea. Simu bado inaonyeshana location iko pahali fulani. Nataka tuangalie ni kwa nini Dr. Mumbi aweze kupata ajali kama ile ambapo gari lake liliweza kuchomeka, dokumenti zake zote ziliweza kuharibiwa. Jambo la kwanza, huyu ni criticizer mkubwa sana wa serikali na zile information ambazo anakuanga nazo zinakuanga 99% accurate. Akizungumza kuhusu ni mabilioni ngapi zimepotea, ni nani anafanya na nini, inakuanga sana sana ni ukweli wa hali ya juu. So nataka tusikize video kadhaa zake akicriticize serikali, na before niweze kuziweka, tumeweza kusoma kitu fulani. Serikali inatumia sasa tactic ya kuweza kuambia watu tukutane pahali fulani, ukishaenda unachukuliwa na unaenda unauliwa. Tumeona visa kama hivi. Unakumbuka mtu kama Sniper ambaye aliuliwa katika ile kesi ya gavana Kawira Mwangaza. Alikuwa tu pia ameambiwa wakutane ili waende waone huyo gavana, lakini unakuta kwamba pale katika ile harakati mnaenda mnakunywa kachai, ama hata before muende mkunywe kale kachai umeshachukuliwa. So vijana tunafaa kusoma, na sio vijana peke yake. Kenya tubadilike. Kama haujui mtu, please wacha tu kumeet ovyo ovyo, tamaa ni mbaya zaidi. Na kama inawezekana basi mnaenda mkiwa watu wawili watatu, ama una make sure information umezipeana vizuri, ama pahali ambapo mnakutana unajua ya kwamba ni pahali we mwenyewe umechagua, because mbona yeye achague na yeye ndio ako na shida. Tunasikianga kila mara mgonjwa akigonjeka yeye ndio huenda hospitali. So kama watu wako na shida wanataka kukumeet, make sure we mwenyewe ndio unachagua location. We ndio mwenyewe unajua ni wapi mnakutana na wao, usimkutane naye ukiwa peke yako. Na kitu kingine mjue ya kwamba mtu kama sasa Dr. Saraki ni jamaa, ni mwanamke ambaye alikuwa na information nyingi sana za kiserikali. So unakuta hizi simu zetu zimetrackiwa ya kila mara, unasikia watu wanasikiza stori zako. So you never know, waliweza kuchoma gari lake, lakini simu bado inaonekana iko sehemu fulani, bado inatembea. So all in all, ukitaka kujua kama simu yako imeshasikizwa ama kuna watu ambao wamehack simu yako, unaweza enda pale hivi kwa daily pad ufinye pale star hash 62 hash. Unaweza ona maybe kama maybe communication zako ama voice note ama message zote, emails zimepelekwa sehemu zingine, na in case kama utaona ni ukweli, unaweza delete hizo vitu, unaweza finya star star 002 hash na maybe unaweza uweza kuondoa wale watu ambao wanakufuata chini ya maji. So all in all, wacha tusikize Dr. Mumbi jinsi ambavyo alikuwa na criticize serikali yetu nchini Kenya.
Guys are alleging that Nabii has spent 5B to try and impeach Riggy G. Apparently, he spilled, now allegedly, 1.5B in the National Assembly and Senate. Plus, don't forget, those guys, at you're being called to State House one by one and being intimidated. I can't be run like that. That's madness, man. And then, don't forget, he also gave Baba 3B for his campaign kitty to become the African Union Nini, and then plus cabinet positions and everything. 5B that could have gone to SHIF, that could have renovated JKIA, started the process. And then he's still now trying to get 118 billion.
Hello and welcome to Dr. Mumbi Spirituals. My name is Dr. Mumbi Saraki. Family, buckle up and stay prayed up. Because right now in Kenya, we're seeing a clashing of the altars in real time. High Priest Nabii is trying to reignite the altar in Nairobi that was totally decimated last year in June 25th. And because we are standing so firm, we're still together. He has not been able to split Gen Z or even Kenyans at large into tribal cocoons. There are a few of us who are still falling for that, but the majority are not. He has not even been able to attract high vibrational people to his rallies. Have you seen the chokoras and the gangsters? Those are the people who are following him around. He's trying to engineer and bring up that chaos spirit of fear and death. That's why everywhere he goes, his entourage, people who are in his entourage are stealing from Kenyans, beating Kenyans up. First it was Eastleigh, then it was Thika Road, then it was Kawangware. I'm being told guys on Ngong Road today, be careful because the thugs have been out for the last few days. This guy, and it's just like right now, Nabi's motorcade has hit and killed a foreign national, an old Muzungu man. If you're any kind of spiritualist, then you know what just happened. It's like this thing is backfiring on them. It's boomeranging back. Like they try and lick Kenyans, it goes back to them. Already, the Mzungus who had put him as a golden child are avoiding him like a plague. That's why it's quite questionable why the Dutch king is still insisting on Kenya, unless he's coming for a ritual. It doesn't make sense for him to come to Kenya now and insist. And don't forget, family, we are entering a blood moon. The full moon is a blood moon. They need a major sacrifice to save the presidency. But every time it's getting rejected because we're standing firm and we're standing strong. And let me tell you, the number of high priests, every wizard, every high priest, every preacher, every prophet, every seer with any kind of power is fighting for the soul of this nation right now. The elders of the Kisii have done their Igongona. The elders of the Kikuyu have done their Igongona. Everywhere, family, guys are doing their thing. Nabii must fall. It is already done in the spirit. And killing a Mzungu, that shows that this thing has been rejected.
Mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.